Nabii ambazo hazijatimia ni nabii ambazo zimetimia. Kati ya nabii 735, nabii zilizotimia ni nabii 591. Na hapa ninazungumza takwimu ya mwaka 2020 mwishoni kuelekea 21, nabii zimetimia 590. Kwa hivyo katika nabii 735, nabii ambazo zimesalia ni nabii 145 tu, na baadhi toka 2021 baadhi ya nyingine tayari zimekwisha kutimia. Kwa hiyo tunasema kwamba nabii zilizosalia kati ya nabii 735 ambazo hazijatimia ni nabii 145 pekee. Lakini mwaka 2021 kuna unabii ulitimia. Naomba uwe makini, hili ni somo muhimu sana. Kuna unabii baada ya ilipoingia 2021 hapo kuna nabii umetimia. Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 12. Kuna unabii hapa umetimia. Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 12, wa 12. Andika huo mstari kama una notebook yako, kwa sababu ni unabii uliotimia. Kwa sababu andiko hili ninalokupa na mbele utasema unabii huu umetimia mwaka 2021. Mstari wa sura 16 Ufunuo wa Yohana na ule mstari wa 12 unasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua, yani mashariki. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kwa kukusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Hapa amesema malaika wa sita akashuka akaachilia pigo lake katika mto Eufrati au mto Frati. Biblia inasema maji yakakauka. Kusudi la kukaushwa kwa maji haya ni ili njia itengenezwe kutoka kwa wafalme wanaotoka mashariki kuungana na wafalme wanaotoka magharibi, na kusudi kubwa ni kukusanya mataifa haya kwa ajili ya ile vita ya siku ile ya mwisho inayoitwa Armageddon, ambayo itakusanya majeshi ya ulimwengu wote ambayo sasa yataitwa Gogu na Magogu. Bwana asifiwe sana. Hilo ndilo kusudi. Na sasa tunapozungumza kuhusu unabii huu wa mto Frati, ilipofika mwaka 2021 mto huu umekauka. Mto Frati umekauka. Mto Frati ni mto mmojawapo kati ya ile mito minne inayotoka iliyokuwa inanyeshea bustani Edeni. Kwa mto Frati ni mto mmojawapo kati ya ile mito minne iliyonyeshea, iliyokuwa inanyeshea bustani Edeni kutoka Eden, au tunasema mito hii iko Iraki. Edeni kwa sasa ni Iraki. Pale Edeni. Unaposoma Edeni kwenye Biblia sio mbinguni, ni duniani. Na pale ni Iraki ambapo sasa imepakana na Syria, imepakana na Uturuki, huku kuna Israel Mashariki ya Kati hiyo.
Napozungumza na wewe, mto Frati umekauka, kwa sababu mto Frati ndio mto mkubwa duniani, nao umekauka. Urefu wa mto, upana wa ule mto Frati ni kilomita 1.5, kitu kama hicho, ni kilomita 1, zaidi ya kilomita 1 upana. Alafu urefu wa ule mto ni kilomita 1,700 urefu wa ule mto. Lakini unabii huu sasa umekwisha kutimia, umeshatimia unabii wa mto Frati. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia nabii sasa. Huu nabii wa mto umetimia tu baada ya hii takwimu ya zile nabii 590 kutimia. Kwa hiyo tuwe tayari. Kwa hiyo kwenye Biblia tunaona bado nabii 145, japo moja nyingine zinatimia. Tuhesabu hivyo kwa sababu ile takwimu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni katikati ya mwaka 2021. Kuna mambo mengi kadha yameshatimia, mfano mto Frati kukauka, maandalizi ya kujenga hekalu pia. Okay, nizungumzie kwanza mto Frati. Huu mto Frati kukauka ndio umesababisha, na kabla ya kukauka, maandalizi ya kutengeneza njia hiyo ambayo imeandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana yalikuwa tayari. Ndio maana sasa kwetu kuna barabara inaitwa Afrika Mashariki au East Africa. Ukienda Dodoma kwa njia ya Dodoma, barabara hiyo ilifika Misri. Kwa njia ya Namanga kwenda Nairobi imekwenda mpaka Cape Town, Afrika ya Kusini. So Misri ndio mwisho wa Afrika na Misri ndio mwanzo wa Afrika. Kwa hiyo ule unabii wa kuunganisha majeshi Afrika na Amerika na mataifa ya magharibi tayari umekwisha kutimia. Kwa hiyo sisi katika kizazi chetu sasa tunaishi kwa malaika wa sita kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Tunaishi kwenye malaika wa sita sasa hivi, maana mtu amekwisha kutimia. Na tunajua kitabu cha Ufunuo kina sura 20 na ngapi? 22. Kwa bado tuna sura ngapi zimebaki? Sura 6 tu. Lakini pia tunaona maandalizi ya kujengwa kwa hekalu la Suleimani yamesha kamilika huko Israeli. Ile pale Israeli, pale Yerusalemu kuna msikiti mkubwa ambao ulijengwa baada ya Israeli kunyang'anywa nafasi kipindi kile, kipindi cha miaka ya 300, kipindi cha utawala wa wafalme wale wa Warumi, wakina Tito, wakina Nero. Tito ndio walifanya hayo mambo. Kwa hiyo wakajenga msikiti. Kwa maandalizi ya kujenga ule msikiti yako tayari, na fedha ya kujenga hilo hekalu, watabomoa ule msikiti alafu watajenga hilo hekalu. Fedha yake tayari imeshakamilika, vifaa tayari vimeshakamilika, wajenzi wake wako tayari. Ni watu wa Israeli ambao hawajawahi kuona mwanga wa dunia. Walipozaliwa walitengwa, wakawekwa kwenye handaki. Tangu maisha yao wanaandaliwa huko kwa ajili ya kujenga hilo hekalu. Mpaka leo hawajawahi kuona mwangaza wa dunia. Wako chini kwa ajili ya maandalizi ya kujenga hekalu la Sulemani. Na wameshajiandaa kivita hawa watu, kwa sababu watajenga wakati wanabomoa lile hekalu na wakati wanajenga lile hekalu la Suleimani, watajenga huku wanapigana vita, majeshi yanapigana vita na hekalu linaendelea kujengwa. Sasa hivi maandalizi ya hayo mambo ya ujenzi huo yako tayari, fedha, wajengaji, wajenzi na silaha zote ambazo watatumia ziko tayari.
Kuna silaha ya ajabu wametengeneza kwa ajili ya tukio hilo. Wametengeneza nyuki ambaye anaweza kumgonga Mwarabu tu. Wametengeneza silaha ya nyuki ambayo wataituma mahali naye ikamgonga Mwarabu tu, hata kama kuna watu wengine, Mwarabu peke yake atauawa. Ikimgonga ile sindano, hata dakika haichukui, amekwisha kufa. Kwa hiyo maandalizi ya unabii huu sasa yako tayari. Bwana asifiwe sana. Tunaona mambo mengi, nizungumze mambo machache alafu nitakwambia kitu fulani muhimu. Tunaona baadhi ya pia nayo ni ishara, ni nabii mojawapo kwa kuhusiana na manabii wa uongo. Si tunajua hili? Tunaona baadhi ya uongo wa manabii. Nilikwambia juzi kuna nabii mke ambaye ametokea, yeye anawapa watu wake upako kwa kuwanyonyesha madhabahuni. Kwa hiyo mtu yote anayetaka upako anaenda madhabahuni kunyonya maziwa ya huyo nabii mwanamke. Kwa hiyo amejaliwa kifua, amepewa kifua. Kwa hiyo ameitumia hiyo nafasi kama sehemu ya kudanganya watu na kutapeli watu. Lakini nilikwambia pia manabii wanabii ambao wanaogesha watu kanisani. Linawekwa beseni hapo, mwanamke anakuja anatoa nguo, kuna watoto, kuna wababa, kuna wamama, anatoa nguo, yule nabii anaanza kumwogesha, na pembeni yake, kwa pembeni yake kuna nabii mwingine ambaye ameshika nguo ya ndani baada ya huyu kuoga na kupaka ana kitambaa anamkausha, alafu anampaka mafuta, alafu anamvalisha nguo ya ndani. Hayo yote yaliandikwa na sasa tunayaona. Tunaona nabii mmoja alifanya kitu cha ajabu nchi fulani, aliwafungisha watu siku 3. Baada ya kuwafungisha watu siku 3, siku ya tatu jioni akawaambia, sasa saa ya kufungua imefika, nendeni nje, chakula hicho hapo nje. Ghafla wale watu waliofunga siku 3 wakaanza kutoka, wanatembea kama mbuzi, magoti na mikono, wanalia kama mbuzi. Ndio wanaenda kufungua. Baada ya kufunga siku 3, wanatoka kwenye manyasi hapo, wanaanza kula majani kama mbuzi. Afu nabii ameshika kiuno anasema